Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inaumaga hiyo.
Naam, ni siku nyingine tena ndani mwezi huu, I mean mwezi April mwaka 2019. Naomba nikukumbushe tu kama utakuwa umesahau tayari. Mwezi huu, I mean mwezi April, tunakumbuka kuzama kwa meli ya Titanic, meli kubwa zaidi na maarufu duniani. Meli hiyo ilizama tarehe 14 mwezi April mwaka 1912. Ilikuwa majira ya saa 5 na dakika 40 za usiku. Meli ya Titanic ilikuwa meli kubwa ya abiria Uingereza ambayo ilizama katika kina cha bahari cha kaskazini mwa bahari ya Antarctic mwaka 1912. Meli hiyo kubwa sana ilizama wakati ilipogonga mwamba bahari au iceberg wakati ikisafirisha abiria kutoka eneo la Southampton nchini Uingereza ikielekea nchini Marekani katika jiji la New York. Meli hiyo ilipozama, jumla ya abiria 1502 walipoteza maisha katika ajali hiyo iliyorekodiwa katika vitabu vya historia nchini Uingereza kama ajali mbaya zaidi kuwahi kutokea baharini katika wakati wa amani. Meli hiyo iliyokuwa ikimilikiwa na kampuni ya White Star Line wakati ikizama ndio ilikuwa meli kubwa zaidi duniani. Mjenzi wa meli hiyo ilikuwa ni kampuni ya Harland na Wolff Shipyard ya Belfast. Wakati ikizama, meli ya Titanic ilikuwa imebeba jumla ya abiria 2224 pamoja na wafanyakazi wa meli hiyo. Kwa mujibu wa historia ya meli hiyo, wakati ikizama ilikuwa imebeba baadhi ya matajiri wakubwa wa dunia wakati huo, sio wakati wa sasa, lakini pia watu wa kawaida kama vile wahamiaji waliokuwa wakihama Uingereza, yani Great Britain, Ireland pamoja na Scandinavia kwenda Amerika Kaskazini kutafuta maisha. Meli hiyo iliundwa kama meli kubwa ya starehe ambapo ndani yake ilikuwa na mabwawa ya kuogelea maarufu kwa Kiingereza kama swimming pool, maktaba, hotel za hadhi ya juu na kibini za gharama kwa ajili ya abiria wenye uwezo mkubwa sana wa kifedha, pamoja na kutengenezwa katika muundo wa kisasa kwa wakati huo ambao ungewezesha kupatikana kwa msaada wakati wa ajali. Bado meli hiyo ya kifahari haikuwa na meli ndogo za kutosha kukidhi mahitaji ya kuokoa watu wote ambao wangepata ajali kama ilivyotokea. Wakati inazama ilikuwa na meli ndogo chache ambazo zilisaidia kuokoa maisha ya abiria 1178 tu. Mara baada ya kuondoka Southampton mnamo tarehe 10 mwezi Aprili mwaka 1912. So iliondoka tarehe 10 mwezi Aprili ambayo ni leo mwaka 1912. Titanic ilitia nanga maeneo ya Chiba nchini Ufaransa na Queenstown huko Ireland kabla ya kuendelea na safari. Ajali yenyewe ilitokea mnamo tarehe 14 mwezi Aprili mwaka 1912, kiasi cha mile 375 sawa na kilomita 600 kusini mwa Newfoundland mara baada ya meli hiyo kugonga mwamba muda wa saa 5 na dakika 40 za usiku. Mara baada ya kugonga mwamba huo, sehemu ya omo ya meli ilipasuka na hatimaye kuruhusu maji kuingia ndani katika vyumba vya chini vya meli hiyo, hali iliyosababisha meli hiyo kuanza kuelemewa na hatimaye kuzama na kuzama kabisa. Abiria wengi sana waliosalia katika meli hiyo walikufa mara moja kutokana na mkondo bahari wenye baridi kali na walikufa kwa hypothermia. Abiria wengi waliokuwa katika vyumba vya meli vya daraja la pili inaelezwa kwamba walikufa kutokana na mabaharia kutekeleza sera ya okoa watoto na wanawake kwanza. Masaa mawili baada ya meli ya Titanic kuzama, meli ya uokozi ya Cunard Liner RMS Carpathia iliwasili katika eneo la ajali ambapo ilifanikiwa kuokoa manusura 705. Ajali hiyo ambayo ililalamikiwa kwa uzembe wa vyombo vya udhibiti usalama wa baharini ilisababisha kuboreshwa kwa sheria zinazolinda usalama wa safari za baharini huko nchini Uingereza na Marekani. Miongoni mwa hatua hizo ni ile ya kuanzishwa kwa sheria ya usalama wa baharini mwaka 1914 inayojulikana kama International Convention for the Safety of Life at Sea au SOLAS kifupi, ambayo bado inatumiwa hadi hivi leo. Katika ajali hiyo, wengi wa wahanga wa ajali walipoteza mali zao zikiwemo fedha, lakini wengine walipoteza ndugu na jamaa zao, hususan jamaa ya wafanyakazi wa meli hiyo wa Southampton. Abiria walionusurika wengi wao walisaidiwa na mashirika ya misaada na michango iliyotolewa na serikali. Hata hivyo, masalia ya meli hiyo bado yamo ndani ya bahari Antarctic hadi hivi leo, kina Cha futi 12,415 sawa na mita 3784. Masalia ya meli hiyo yaligunduliwa mwaka 1985 ambapo wataalamu wa masuala ya historia wamekuwa wakichukua vitu mbalimbali kutoka kwenye meli hiyo na kuviweka katika makumbusho ya taifa nchi mbalimbali duniani zikiwemo Uingereza na Marekani. Meli ya Titanic bado inabaki kuwa meli maarufu iliyopata kujengwa duniani katika zama za historia mpya na imeandikwa katika machapisho mbalimbali. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, hiyo ndio ilikuwa historia fupi ya kuzama kwa meli ya Titanic, meli maarufu zaidi na kubwa duniani kwa kipindi hicho. Langu jina ni Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young, OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakumetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Tukutane tena muda mwingine. Soon as possible nitarudi on air. Bye bye.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?